Daddy,
Yes, kijana yangu,
mimi nataka kuoa.
unataka kuoa?
Eh.
Uko na umri wa miaka ngapi saa hii? Hata nilisahau.
Sasa daddy, miaka yangu na kuoa inakujanisha wapi?
By the way, unataka kuoa nchi gani?
Nataka kuoa Somalia.
Somalia huko.
Eh.
Umeonana na baba yake?
Eh, nimeonana baba yake juzi. Akaniambia tupeleke ng'ombe 7,000.
Ati ng'ombe 7,000?
Eh.
Hiyo tutatoa wapi? Na unajua vile nchi yetu iko na ukame. Si mifugo yote iliisha?
Sasa baba, tutafanya nini ama tuwapelekee mbuzi?
Ah, labda mbuzi kama tano hivi, hakuna ingine inaweza patikana zaidi ya hiyo.
Hawataki tano, wanataka mbuzi 3,000, ng'ombe 7,000.
Ah, 7,000. Si unaona vile nchi yetu iko na ukame, hata sisi wenyewe hatuwezi.
Eh. Sasa daddy, tutafanya nini?
Sasa wewe itabidi uoe msichana wa yule minister anaitwa Mbokonyi, kwa sababu hata huko wasichana ni wengi.
Ai daddy, mi siwezi taka kuoa yule.
Kwa nini usimuoe na nchi yetu iko na chakula ya kutosha?
Ai daddy, mi sitaki.
Wasichana ni wengi na mali ni mingi tuko nayo, na jeshi tuko nayo.
Daddy, daddy, ukikataa mi nioe Somalia, mi nitakupiga risasi.
Ati unipige risasi?
Mm, daddy, daddy hata umezeeka.
Unipige risasi mimi? Na hiyo jeshi yangu yote unaona kama unaweza nikaribia?
Daddy, usifanye nigeuze serikali.
Hebu jaribu hata nikukataza hiyo kuoa na nikuhamishe nchi yangu. Niko na jeshi mingi.
Daddy, unajua umezeeka.
Nani? Mimi?
Umezeeka.
Ukiniangalia hivi nakaa kuzeeka?
Daddy, umezeeka, mi lazima nioe Somalia.
Ama ni macho yangu unachukia juu yanaenda kupotea?
Daddy, mi nitaoa Somalia.
Mm?
Nitaoa Somalia.
Somalia?
Mm.
Hakuna hata hakuna kuoa.